Swala la wanyamapori kuvamia makazi ya watu na kuwajeruhi na kuharibu mimea na mifugo limekuwa donda sugu katika kaunti ya Taita Taveta. Jambo hili limepelekea seneta wa kaunti hiyo Johnes Mwaruma kuungana na wananchi kutoka kata ndogo ya Marungu eneo la Kale ili kuwaelimisha wakaazi kuhusu fidia wanazostahili kupata iwapo mtu amevamiwa na wanyamapori.
Ni kwamba mtu akiumizwa na mnyamapori, chakula yake ikiliwa ama ikiharibiwa, wanyama wake wakiliwa, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, basi anafaa kulipwa fidia. Shida ambayo inatupata ni kwamba hiyo fidia haiji kwa wakati mzuri, hiyo fidia inachelewa. Kwa kuangalia ile sheria section 25 nimeangalia na nikasema kwamba tuweke hii sheria ili isipite mwaka mmoja kabla ulipwe fidia kama umeweka claim yako. Katika ile sheria ni kwamba inatakikana tupate 5% ya mapato yote katika mbuga za wanyama, lakini shida ni kwamba hatujapata hata ndururu, hatujapata hata chochote. Kando na kuwa wanyama wanatoka mbugani huko, wanatuharibia chakula, wanatuumiza, wanatuua, ile mbuga ya wanyama haitupatii faida yoyote kwa mapato yanayokusanywa kutokana na ile mbuga ya wanyama. Lakini katika kubadilisha ile sheria nimesema ya kwamba kama mnasema hamkusanyi pesa ya kutosha ya kuendeleza mbuga za wanyama na mnakopa pesa kutoka nje ndio muendeleze mbuga ya wanyama, kopeni pesa pia ya kulipa.